Mbele ya watu.
Mungu wangu naomba wewe.
Huyu Mungu ninayeomba, kile alichokuahidi kule,
Ce qui t'a promis là, il ne va pas seulement s'arrêter avec toi dans le songe.
asitakubakiza tu na wewe kwenye ndoto, asitabaki naye tu kwenye unabii,
Pas seulement dans les prophéties. Il va amener ce qui t'a dit en coulisses.
lakini atakileta kile alichokuambia kwenye siri, na atakuja kukiachia mbele ya watu wote, ili dunia ijue wewe hapo umekutana na Mungu wa kweli, na wewe kuko kitu fulani.
Il amènera ça devant tout le monde. Pour que le monde sache que toi là, tu as rencontré le vrai Dieu. Et sur toi, il y a eu quelque chose.
Unachukua mtoto wa tai
Et le petit d'une poule,
na mtoto wa kuku,
on appelle ça poussin.
wanamuita huyo kifaranga.
Quand ils sont petits, ils se ressemblent.
Wakati wakiwa wadogo wanafanana.
Ils font quoi?
Wanafanya nini?
Toi aussi, dans ta faiblesse là, tu ressembles à certaines personnes.
Na wewe pia katika udhaifu wako unafanana na baadhi ya watu,
Mais tout ça, c'est un problème de temps.
lakini vyovyote ni shida tu ya wakati.
Quand le temps passe,
Wakati ukipita,
le petit de la poule, il verra sa mère toujours par terre.
mtoto wa kuku yeye atamwona mama yake akiwa anatembea chini, lakini mtoto wa tai ataona mama yake akiwa anapaa juu na kushuka chini kumpa chakula.
Mais le petit de l'aigle, il verra sa mère venir d'en haut et descendre en bas, lui donner à manger. Plus le temps passe, plus les ailes du petit aiglon sont en train de pousser.
Lakini wakati unavyopita, wakati mabawa yanaanza kutoka, inaanza kutoka, inaanza kutoka,
Sont en train de pousser. Après, le petit aiglon
baadaye huyu mtoto wa tai ataelewa, mimi hapa, mimi sio ndege wa chini, mimi sio ndege wa kupita chini.
va comprendre que moi là, je ne suis pas un oiseau de la basse-cour. Je ne suis pas un oiseau de la basse-cour. Comme ma mère vole, moi aussi, je volerai, je monterai, j'irai en haut.
Kwa vile mama yangu yeye anaruka, na mimi pia nitaruka, nitamoja, nitaenda mbali.
Toi aussi, tu es un enfant de l'aigle.
Wewe pia, wewe ni mtoto wa tai, wewe ni mtoto wa tai.
Toi, tu es un enfant de l'aigle. Tu ne même ton travail, même s'il est encore par terre.
Hata kazi yako, hata kama iko chini, lakini wewe ni tai.
Toi, tu es un aigle. Tu ne finiras pas par terre.
Wewe utaishia chini, wewe utapanda juu, ndoa yako itapanda juu, kazi yako itapanda juu, wewe utapanda, maisha yako wewe yatapanda juu, sababu wewe ni wa juu.
Tu dois monter. Ton mariage doit monter. Tes finances doivent monter. Tes plans doivent monter. Ta vie à toi doit monter. Parce que toi, tu es de là. Alléluia.
Hallelujah.
Le peuple devant l'Éternel à Mitspa.
Basi Samueli akawakusanya watu mbele za Bwana huko Mispa.
Je m'arrête là-bas. On peut continuer la lecture à la maison.
Ninasimamia hapo. Utaenda kuendelea na maandiko nyumbani.
Meshach, Shadrach et Abednego, dans leur combat de la vie, on les a jetés dans un trou.
Meshach, Shadrach na Abednego katika vita ya maisha na waliwatupa katika shimo.
Mais qu'est-ce qui se passe?
Lakini nini kinatokea?
Dans le trou de Joseph,
Katika shimo la Yusufu hakuna kitu, kulikuwa wazi.
hakuna kitu. Kuko wazi. Mshimu ya nani?
Mshimo wa Daniel
Ya Daniel. Muko nani? Muko basimba.
kuna masimba.
Mshimu ya Meshach, Shadrach, Abednego, muko nani?
Mshimo wa Shadrach, Meshach, Abednego kuna nini?
Muko moto. Mukusema nini?
Kuna maanisha nini?
Kuna mashimu tatu hii. Haiko namuna moyo.
Yes.
Mtu na mtu iko na bukomvi yake. Alléluia.
Amen.
Je dis ceci.
Mimi nasema hivi,
C'est facile d'envier le trône de quelqu'un.
ni rahisi kutamani fahari ya mtu,
Mais ce n'est pas facile d'envier ses combats.
lakini si rahisi kutamani vita vyake.
Alléluia. Est-ce que tu es prêt à passer dans le trou où il est passé
Je, uko tayari kupitia katika shimo aliyopitia ili kufika kwenye fahari?
pour arriver sur le trône? Des fois, nous les hommes,
Bwana, tuna shauku ya fahari ya watu.
mais basi shimo hapana.
Haleluya.
Alléluia.
Lakini unataka umtamani Danieli
Dans son trou, il y a des.
katika shimo lake kuna nini?
Alléluia.
Haleluya.
Wewe mshimu ya hamuna kitu. Juu Mungu anayua kwenye alikuita. Anayua bukomvi yako wewe. Je parlais de trois personnes.
Nilikuwa naongelea watu watatu.
La quatrième personne, c'est dans 2 Rois.
Mtu wa nne ni katika Wafalme wa Pili.
J'ai expliqué ça pendant la semaine.
Nilielewesha hiyo katikati ya wiki.
Un homme qui lui aussi a été jeté dans un trou.
Mtu mmoja yeye ambaye alitupwa ndani ya shimo.
Celui-là, il était mort devant les hommes, mais devant Dieu, son histoire n'était pas encore terminée.
Huyo mtu alikufa mbele ya watu, lakini mbele ya Mungu historia yake ilikuwa bado haijaisha.
N'était pas encore terminée.
Ilikuwa bado haijaisha.
La Bible dit, les gens l'ont pris.
Biblia inasema watu wamemchukua, amekufa, wanaenda kumzika.
Il est mort. On partait l'enterrer. Ils arrivent quelque part, ils voient les ennemis d'Israël.
Wanafika sehemu wanaona maadui wa Israeli.
La Bible dit, ils l'ont pris, ils l'ont jeté dans un trou.
Biblia inasema wakamchukua, wakamtupa katika shimo.
Et la Bible dit, dans ce trou-là, il y avait un mort
Na Biblia inasema, na wakati amemtupa kulikuwa mfu
pourri qui s'appelle qui?
ameoza. Anaitwa nani?
Élisée.
Elisha.
Et la Bible dit, quand il est descendu là-bas, son corps a touché le sang d'Élisée.
Na Biblia inasema wakati aliposhuka huko, mwili wake ukagusa mifupa ya Elisha na miguu yake, akasimama, akasema, akaanza kuishi.
Et sur le champ, il s'est levé, il a repris vie, il a continué à vivre. Juste pour dire quoi?
Nili kusema nini?
Les gens peuvent te regarder.
Watu wanaweza wakakuangalia, watasema wewe umekufa.
Ils vont dire que tu es mort. C'est selon eux.
Ni wao.
Mais qu'est-ce que ton Dieu a dit?
Kile tofauti na kile Mungu alichosema.
Les gens te regardent. Les gens te regardent.
Watu wanakuangalia, wanasema wewe biashara yako imesha, wanasema biashara yako imeshakufa, wanasema afya yako imekufa, wanasema ndoa yako imekufa.
Ils disent quoi? Ton business est mort. Ils disent quoi? Ton commerce est mort. Ils disent quoi? Ta santé est morte. Ils disent quoi? Ton mariage est mort. Ce sont des hommes.
Hao ni watu.
Qu'est-ce que ton Dieu a dit?
Nini ambacho Mungu wako amesema?
Qu'est-ce que ton Dieu a dit?
Nini ambacho Mungu wako amesema?
Celui-là, on allait l'enterrer.
Yule hapo ilibidi wamzike, wamemtupa huko katika shimo, lakini Mungu yeye hakumwacha huko, yeye alimfuata katika shimo akamfufua.
On l'a jeté là-bas, dans un trou. Mais Dieu ne l'a pas laissé là-bas. Il l'a suivi dans le trou. Il l'a ressuscité. Comme il a ressuscité, toi aussi, Dieu va te ressusciter.
Kama vile alimfufua wewe na wewe, Mungu atakufufua, asitakuacha, atakufufua kila kilichokufa katika maisha yako wewe.
Il ne va pas t'abandonner. Il va ressusciter tout ce qui est mort dans ta vie à toi. Alléluia. Dis à ton voisin que nous prions un Dieu fidèle.
Haleluya. Mwambie jirani yako, tunamuomba Mungu mwaminifu.
Il a dit quoi?
Amesema nini?
Je ne te délaisserai point.
Mimi sitakuacha wala sitakutupa.
Je ne t'abandonnerai point. Dans les moments les plus durs de ta vie,
Katika wakati mgumu wa maisha yako, yeye atakuwepo hapo.
il sera là. Il sera là.
Yeye atakuwepo hapo.
Même quand les gens diront, c'est terminé.
Hata kama watu wanakudharau, wanasema imeisha, lakini Mungu wako yeye ataweka mwisho.
Mais ton Dieu, il est l'alpha, il est l'oméga.
Yeye ni Alfa na ni Omega.
C'est lui qui termine l'histoire des gens.
Yeye anabadilisha historia ya watu.
Les hommes ne peuvent pas terminer ton histoire.
Yeye sio mwanadamu. Wanadamu hawezi wakamaliza kila historia yako.
Mwenye kwanza na wewe ni Mungu. Paka ye ndio ataisha na wewe. Haiko batu ndio ataisha na wewe. Est-ce que je parle à quelqu'un?
Je, ninaongea na mtu?
Je parle à quelqu'un.
Je, ninaongea na mtu?
Écoute-moi.
Nisikie.
Dans ton trou là, c'est un problème de temps.
Katika shimo lako ni shida tu ya wakati.
Shikia, sisi watoto wa Mungu ni kitu ya wakati.
Sikia. Amen.
Alléluia.
Amen.
Si nous prenons le petit d'un aigle
Kama tunachukua mtoto wa tai,
et le petit mama, Mungu akone, Mungu akone, Mungu akone, Mungu akone na akufufule.
haleluya, haleluya, amen.
Alléluia. Vous prenez le petit d'un aigle
Unachukua mtoto wa tai
et le petit d'une poule.
na mtoto wa kuku,
On appelle ça poussin.
wanamuita huyo kifaranga.
Quand ils sont petits, ils se ressemblent.
Wakati wakiwa wadogo wanafanana.
Ils font quoi?
Wanafanya nini?
Toi aussi, dans ta faiblesse là, tu ressembles à certaines personnes.
Na wewe pia katika udhaifu wako unafanana na baadhi ya watu.
Mais tout ça, c'est un problème de temps.
Lakini hivyo vyote ni shida tu ya wakati.
Quand le temps passe,
Wakati ukipita,
le petit de la poule, il verra sa mère toujours par terre.
mtoto wa kuku yeye atamwona mama yake akiwa anatembea chini, lakini mtoto wa tai ataona mama yake akiwa anapaa juu na kushuka chini kumpa chakula.
Mais le petit de l'aigle, il verra sa mère venir d'en haut et descendre en bas, lui donner à manger. Plus le temps passe, plus les ailes du petit aiglon sont en train de pousser.
Lakini wakati unavyopita, wakati mabawa yanaanza kutoka, inaanza kutoka, inaanza kutoka,
Sont en train de pousser. Après, le petit aiglon
baadaye huyu mtoto wa tai ataelewa, mimi hapa, mimi sio ndege wa chini, mimi sio ndege wa kupita chini.
va comprendre que moi là, je ne suis pas un oiseau de la basse-cour. Je ne suis pas un oiseau de la basse-cour. Comme ma mère vole, moi aussi, je volerai, je monterai, j'irai en haut.
Kwa vile mama yangu yeye anaruka, na mimi pia nitaruka, nitamoja, nitaenda mbali.
Toi aussi, tu es un enfant de l'aigle.
Wewe pia, wewe ni mtoto wa tai, wewe ni mtoto wa tai.
Toi, tu es un enfant de l'aigle. Tu n'es pas appelé à rester ici.
Wewe hujaitwa kubaki hapa.
Toi là, Dieu t'a appelé dans les dimensions élevées.
Wewe hapo Mungu amekuita katika kiwango kikubwa, katika kiwango kikubwa, katika kiwango kikubwa.
Dans les dimensions élevées. Dans les dimensions élevées. Même ton travail, même s'il est encore par terre, toi tu es un aigle.
Hata kazi yako, hata kama iko chini, lakini wewe ni tai.
Tu ne finiras pas par terre.
Wewe utaishia chini, wewe utapanda juu.
Tu dois monter. Ton mariage doit monter.
Ndoa yako itapanda juu, kazi yako itapanda juu, wewe Yatapanda.
Tes finances doivent monter. Tes plans doivent monter. Ta vie à toi doit monter.
Maisha yako yatapanda juu, sababu wewe ni wa juu.
Parce que toi, tu es de là. Alléluia.
Haleluya. Sikia, ni shida ya wakati tu.
C'est un problème de temps. Donne le temps à Dieu.
Wakati wa Mungu.
Donne le temps à Dieu.
Mpe Mungu wakati.
Dieu lui-même sait que tes ailes sont en train de pousser petit à petit.
Mungu mwenyewe anajua kwamba mibawa yako inakuwa pole pole.
Il n'est pas pressé avec toi.
Yeye ana haraka na wewe.
Alléluia.
Amen.
Tu peux regarder certaines personnes.
Unaweza ukaangalia baadhi ya watu wale ambao unafanana nao, ni shida ya wakati tu.
Tu crois que vous vous ressemblez. C'est un problème de temps. À un moment donné, tu vas les regarder, mais d'en haut.
Wakati utafika utawaangalia, lakini ukiwa juu juu,
D'en haut. Uko yulu ndio kunaangalia hivi.
uko juu unaangalia chini.
Il y a des années passées, vous vous regardiez comme ça.
Lakini miaka iliyopita mlikuwa mnaonana sawa.
C'est là que tu vas comprendre que le Dieu que tu pries, il n'est pas n'importe qui.
Hapo elewa, Mungu unayemwomba sio Mungu wa namna yoyote ile.
Il n'est pas n'importe qui.
Yeye si Mungu wa kawaida.
Il n'est pas n'importe qui.
Yeye si Mungu wa kawaida.
Tu as une destinée. Tu as une destinée.
Wewe una hatima yako.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Mshangilie Mungu wako, mshangilie jirani yako,
Vous n'avez pas le même combat.
sababu hamna vita ya aina moja.
Mtu na mtu kuna bukomvi yake. Je l'ai dit ici, chacun a ses combats.
Nasisitiza, kila mtu ana vita yake.
J'ai donné un simple exemple.
Nataka niwapatie mfano mdogo.
David, l'homme selon le cœur de Dieu.
Daudi, mtu kulingana na moyo wa Mungu.
Joseph, un homme qui a plu à Dieu.
Yusufu, mtu ambaye amempendeza Mungu.
Si seulement vous inversez l'ordre de chacun.
Kama ukijaribu kuchanganya mwingine kwa mwingine,
Vous savez quoi?
unajua nini?
Nous allons changer la Bible.
Tutabadilisha Biblia.
Ça va demander qu'on puisse réécrire la Bible. Vous savez quoi?
Unajua nini?
Joseph, devant la femme de Potiphar,
Yusufu mbele ya mke wa Potifa
il a fait quoi?
alifanya nini?
Il a fui.
Amekimbia.
David, devant la femme de Uri,
Daudi mbele ya mwanamke,
devant la femme de Uri,
mbele ya mwanamke wa mjakazi wake, wa askari wake, alifanya nini?
il a fait quoi? Bon, maintenant tufanye hivi.
Sasa tufanye hivi.
Tubebe ko tu David.
Tumchukue sasa Daudi, tumweke kwenye shimo la Yusufu.
Tumweke pafasi ya Joseph. Mungu anasema Joseph, wewe utakuya me
Tumwambie Yusufu, wewe nenda kule kwa Daudi, kwenye shimo la Daudi.
chunga mbele.
Subiri kwanza.
Pale tu bibi yake ya mwana yake la femme de Potiphar
Mke wa Potifa
vient devant David.
anakuja mbele ya Daudi.
Qu'est-ce que David allait faire?
Daudi angefanya nini?
Attends, attends. Ça veut dire qu'il n'allait pas aller en prison
Nilisema kwamba Daudi asingoenda gerezani
pour aller rencontrer les serviteurs de Pharaon,
ili aende akakutane na watumishi wale wawili ili kwenda kumwona Farao.
pour aller voir Pharaon. Lui, David, il allait seulement tuer la femme de qui?
Ye Daudi yeye angemuua mume wa nani?
Non, il allait tuer Potiphar pour prendre sa femme.
Angemuua Potifa ili amchukue mke wake.
Et l'histoire change.
Na historia inabadilika.
Dieu dit non.
Na yasema hapana.
Toi, David, attends d'abord.
We Daudi subiri kwanza.
Là, c'est la place de Joseph.
Hapa ni nafasi ya Yusufu, sababu yeye ana uwezo mbele ya mwanamke.
Parce que lui, il est fort devant les femmes. Toi, tu viendras après.
Wewe Daudi utakuja baadaye.
N'envie pas ton voisin.
Usitamani jirani yako.
Chacun a sa destinée.
Kila mmoja na hatima yake, kila mmoja na vita yake.
Chacun a ses combats. Est-ce que nous sommes ensemble?
Je, tuko pamoja?
Est-ce que nous sommes ensemble?
Je, tuko pamoja?
Je reviens à ce que je disais ici.
Ninakuja nilichokuwa nakisemea hapa.
Saül est dans une mission
Sauli yuko katika kazi
familiale.
ya kifamilia.
Va chercher les ânesses.
Nenda ukatafute punda.
Il part chercher les ânesses.
Anaenda kutafuta punda.
Quand il rencontre Samuel,
Wakati anakutana na Samueli, kazi inabadilika.
la mission change. Toi aussi, depuis que tu as rencontré Jésus,
Na wewe pia, tangia umekutana na Yesu, kazi yako haijawa ile ile.
ta mission n'est plus la même. La Bible dit, quand Saül a rencontré Samuel,
Biblia inasema wakati Sauli amekutana na Samueli akapokea upako.
il a reçu l'onction. C'est le chapitre 10.
Ni sura ya 10.
Il dit, il mit l'onction sur sa tête.
Anasema akaweka upako juu ya kichwa chake.
L'onction de quoi?
Upako ni nini?
L'onction royale.
Upako wa kifalme.
L'onction, une parenthèse, n'a pas seulement à voir avec les mazabaou ici.
Upako, nafungua mabano. Upako hauna tu sababu na madhabahu.
Ce n'est pas seulement l'affaire des pasteurs,
Sio tu ni kazi ya mchungaji aje ahubiri aombee watu.
l'affaire des prêcheurs, l'affaire de prier pour les gens. Non, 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 non.
Hapana.
Dieu peut te oindre
Mungu anaweza akakupaka mafuta katika hali yako ya biashara.
dans le cadre de business.
Il te oint.
Ana kisichokuwa cha kawaida.
C'est lui qui chante aussi.
Yule anaimba pia, Mungu anaweza kumpaka mafuta ili aimbe, si kama watu wote wanavyoimba.
Dieu peut le oindre. Pour qu'il chante, non pas comme toute autre personne. Tout enfant de Dieu a reçu l'onction.
Kila mtoto wa Mungu amepokea mafuta.
Alléluia.
Amen.
David a reçu l'onction pour être un roi.
Daudi akiwa kwenye kama mfalme.
Toi aussi, sur ta tête, il y a quelque chose.
Na wewe pia juu ya kichwa chako kuna kitu.
Fais un peu ça, fais un peu ça, fais un peu ça.
Hebu fanya hivi kwanza.
Fais ça.
Fanya hivi.
Même si tu ne sens rien.
Hata kama hauna kitu.
Alléluia. If you don't feel something, but there is something there.
Amen. Hata kama huhisi kitu, lakini kuna kitu pale.
Il y a quelque chose là-bas.
Kuna kitu pale.
Même si tu ne vois pas.
Hata kama huoni, nisikie.
Écoute-moi. L'onction est invisible.
Upako hauonekani.
C'est invisible.
Hauonekani.
C'est dans les œuvres où on se rend compte que cet homme, cette femme, elle a l'onction.
Ni katika matendo ndipo tutaelewa huyu mtu, huyu mwanamke ana upako, ana kitu cha Mungu, anafanya vitu si kama watu wengine, anafanya vitu lakini tofauti.
Elle a la chose de Dieu. Elle fait les choses, non pas comme tout le monde. Elle fait les choses, mais différemment. L'onction te sépare.
Upako inatenganisha.
Quelqu'un dit amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Il est à Rama.
Yuko Rama, sikia, kule Rama anapokea upako.
Écoute-moi. À Rama, il reçoit l'onction. Rama, c'est quoi?
Rama ni nini?
Rama, c'est la rencontre avec le divin.
Rama ni kukutana na uungu, kugusa.
Tous, nous étions des pécheurs.
Sisi wote tulikuwa wenye dhambi.
Un jour, on nous a prêché Jésus.
Siku moja walituhubiri Yesu Kristo, tukampokea kama Bwana na Mwokozi wetu.
Nous l'avons reçu comme Seigneur et Sauveur. C'est ce jour-là où notre marche de la destinée a commencé.
Ni hiyo siku hiyo, hiyo safari yetu ya hatima ilianza.
La mission change.
Kazi ikabadilika.
On ne cherche plus les ânesses.
Hatutafuti tena punda, tunaingia katika mpango wa Mungu.
On entre dans le plan de Dieu. C'est lui qui reçoit Jésus, entre dans le plan de Dieu.
Yule anampokea Yesu, yeye anaingia kwenye mpango wa Mungu.
J'ouvre une parenthèse.
Ninafungua mabano.
Jésus est mort à la croix pour que toi et moi, nous soyons sauvés.
Yesu amekufa msalabani ili mimi na wewe tupate kuokolewa.
Hélas, à l'église, nous trouvons des gens, ils prient, mais ils n'ont jamais rencontré le Seigneur.
Sasa kanisani tunakuta watu wanaomba lakini bado hawajakutana na Mungu.
J'ai un verset, quand je le lis, j'ai froid aux yeux.
Nina andiko ambalo kama nikilisoma ninasikia mwili wangu baridi.
La Bible dit, au dernier jour,
Biblia inasema siku ya mwisho wengi watasema tulifanya hivi kwa jina lako, tulifanya hivi kwa jina lako, tulitabiri kwa jina lako.
beaucoup diront, nous avons fait ceci en ton nom. Nous avons fait cela en ton nom. Nous avons prophétisé en ton nom. Il va leur dire, je ne vous ai jamais connu.
Yeye atawaambia sijawahi kuwajua.
Mon frère, ma soeur, pose-toi la question.
Dada yangu, kaka, jiulize swali.
As-tu réellement rencontré le Seigneur?
Je, kweli umekutana na Mungu?
Je vois des gens fêter leurs anniversaires.
Ninaona watu wanakuja. Kuja nitakuwa na 48.
Le 29 novembre,
Na tarehe 29 Oktoba ni siku ambayo nimezaliwa.
c'est le jour où je suis né. Le 31 octobre
Lakini tarehe 31 mwezi wa 10 2009 ni siku ambayo nimeoa.
2009, c'est le jour où je me suis marié. Ça veut dire quoi? Il y a des dates de la vie qu'on ne peut pas oublier.
Inamaanisha nini? Kuna tarehe ya maisha ambayo huwezi ukasahau.
Alléluia.
Amen.
Entre autres,
Tangu mmoja au mwingine,
la nuit du 24 décembre au 25 décembre
usiku wa Disemba 24 25 mwaka 2028, mwaka 2008 ni siku ambayo nimempa Yesu maisha yangu.
2008, c'est le jour où j'ai donné ma vie à Jésus. 2008.
2008.
Je connais la date.
Ninajua tarehe, ninajua saa, sababu ni tarehe muhimu juu ya maisha yangu.
Je connais l'heure. Parce que c'est une date importante dans ma vie. Alléluia.
Amen.
Combien de gens dans l'église sont prêts à vous dire
Watu wangapi kanisani wako tayari kuambia
le jour où ils sont nés
siku yaliyozaliwa au siku mpya?
de nouveau? Ah, combien?
Watu wangapi?
Bien-aimé, il ne suffit pas seulement d'acclamer.
Wapendwa,
Il ne suffit pas seulement de chanter à l'église.
haihitajiki tu kupiga makofi, haitaki tu kuimba kanisani, lakini jiulize swali, je, nimeshakutana na Mungu?
Pose-toi la question. Est-ce que je l'ai déjà rencontré? Aujourd'hui, si on réveille Paul, Paul va dire, écoutez le témoignage de ma conversion.
Leo kama ukimwamsha Paulo, Paulo atasema nisikilize ushuhuda wangu.
J'étais sur le chemin de Damas.
Nilikuwa katika njia ya Damas siku moja, nuru ikanipiga na nikaanguka chini, nikawa kipofu.
Un jour, une lumière m'a frappé. Je suis tombé par terre. Je suis devenu aveugle. Tout a commencé par là.
Lakini hapo ndio ilipoanzia.
On l'amène chez quelqu'un, il parle de Jésus, il reçoit Jésus, on le baptise, son ministère commence par là.
Wakamleta mtu, anamwongelea Yesu, anampokea Yesu, wanambatiza, huduma yake inaanzia hapo.
Toi, Pose un peu la question à ton voisin.
Wewe Hebu muulize jirani yako swali.
Est-ce que tu peux me donner le témoignage de ta conversion?
Je, unaweza ukanipatia ushuhuda wa kuokoka kwako?
À l'église, nous avons des gens, ils savent louer, ils savent chanter, ils savent acclamer, mais incapables
Kanisani tuna watu wanajua vya ubali, wanajua kuimba, wanajua kupiga makofi, lakini hawezi ya kukwambia namna gani walimpatia Yesu maisha yao.
de vous dire quand est-ce qu'ils ont donné leur vie à Jésus. Le dernier jour, toi aussi tu diras, mais j'ai fait des retraites, j'ai chanté, j'ai fait ceci.
Siku ya mwisho na wewe utasema, mimi nimefanya maombi, nimeimba, nimefanya hivi.
Dieu va te dire, je ne t'ai jamais connu.
Mungu atakwambia sijawahi kukujua.
Le jour où tu donnes ta vie à Jésus,
Siku ambayo unampatia Yesu maisha yako,
Dieu a un livre de vie.
Mungu ameona shida yako.
Il a un livre de vie.
Mungu ana kitabu cha maisha.
Il va prendre ton nom.
Atachukua jina lako, ataiandika hapo.
Il l'écrit là-bas. Et le jour, et la date, et ton nom.
Na hiyo siku na tarehe na jina lako.
Une fois que tu es sur la porte du ciel,
Hiyo siku ya mbingu kufunguka, mpendo, haijalishi kusema, wakati atafungua kitabu na kuangalia, je, jina lako litakuwepo?
ça ne sert à rien de parler. L'ange va ouvrir le livre et regarder. Est-ce que ton nom y est? Alléluia.
Amen.
C'est très important.
Ni ya muhimu sana.
La porte d'entrée de l'église,
Mlango wa kuingilia kanisa ni kuponya, ni kuokoka, kutoa maisha kwa Yesu.
c'est la conversion. Donner sa vie à Jésus. Là, vous êtes dans l'église.
Hapo mpo kanisani.
Non pas parce que tu viens, parce que mon père prie là-bas, mon ami prie là-bas.
Si kwa sababu unakuja, sababu babangu anaomba huko, rafiki yangu anaomba huko.
Quand vous venez, nous en tant que serviteurs de Dieu, nous vous présentons la croix pour te dire, moi là, je ne suis pas mort pour personne.
Wakati mnapokuja, sisi kama watumishi wa Mungu tunakuonesha msalaba ili kukwambia mimi hapa, mimi sijafa kwa ajili ya mtu.
Jésus, c'est lui qui est mort pour toi.
Yesu yeye ndio amekufa kwa ajili yako.
Si tu le reçois dans ta vie, tu deviens enfant de Dieu.
Kama unampokea kwenye maisha yako, hii unakuwa mtoto wa Mungu.
Mais si tu pries par aventure,
Lakini ukiwa unaomba ukiwa na dharau, lakini usiku zinapoenda, Mungu atakuhukumu.
au dernier jour, Dieu va te juger. Parce que tout ce que tu as fait, ce n'était pas dans les normes.
Sababu yote uliyofanya ilikuwa si ya jina la Mungu.
Je vais terminer cette partie.
Nataka nimalize hapa.
Quand quelqu'un a son bac,
Wakati mtu akiwa ndani ya chombo,
son baccalauréat,
au kama mtu akiwa na historia yake,
baccalauréat c'est ça? Diplôme d'État.
au kama mtu akiwa na cheti chake,
Il veut aller à l'université.
atataka kwenda chuo,
Quelle est la première démarche
ni mwendo wake wa kwanza
pour qu'il soit étudiant dans cette université?
ili aende akasome kule chuo.
C'est quoi la démarche?
Ni nini? Nini kinahitajika cha kwanza?
L'inscription.
Anahitajika asajiliwe.
Nous aussi, pour faire partie du royaume de Dieu, nous devons inscrire notre nom dans les livres de vie en recevant Jésus comme Seigneur et Sauveur.
Na sisi pia, ili tupate kuwa katika ufalme wa Mungu, inabidi tusajiliwe jina letu katika kitabu cha maisha kwa kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yetu.
C'est un devoir que je te donne.
Hiyo ni kazi ninakupatia.
Un prédicateur est allé quelque part.
Mhubiri mmoja akaenda sehemu fulani, anafika hapo, anafanya mkutano, anamwakilisha Yesu, anaita watu wanaotaka kumpokea Yesu.
Il arrive là, il fait la campagne. Il présente Jésus. Il appelle ceux-là qui veulent recevoir Jésus. Il voit un pasteur en col pastoral
Anaona mchungaji mmoja akiwa na kola ya kichungaji anapita mbele.
passer devant. Et quand il passe devant, c'est avec certains de ses fidèles.
Na wakati anapita mbele, kwa alikuwa na baadhi ya waumini wake.
Alors l'homme de Dieu n'a pas compris.
Sasa mtu wa Mungu hakuelewa.
Il reprend l'appel.
Anarudia tena kuita.
Le pasteur se lève, il vient.
Mchungaji anainuka anaenda.
Tout le monde a reçu Jésus.
Kila mtu akampokea Yesu.
Alors il l'appelle après.
Sasa anamuita baadaye.
Il dit, viens.
Anamwambia njoo.
Mais toi, tu es déjà pasteur.
Wewe si tayari mchungaji.
Tu regardes tes fidèles.
Angalia waumini wako.
Mais tu reçois Jésus.
Lakini unampokea Yesu katikati yao.
Il dit, papa, mahubiri unahubiri ni mara yangu ya kwanza kuishikia.
Anasema baba. Haleluya.
Mtumishi mmoja alikuyaka hapa, anafanya croisade.
Anafanya mkutano.
Aniangalia ni kwa zele.
Anaambia alikuwa mzito.
Pika ngoma na imba, ananibeba.
Nilikuwa napiga ngoma.
Sasa kuanzia leo wewe ndio pasteur. Wewe ndio pasteur. Uanze kubankadre.
Uanze kuwachunga.
Anaenda, alikuwa missionnaire.
Alikuwa ni missionary.
Ule baba alikuwa pasteur. Basi asiapokelea Yesu. Kama angalau tu mkanisa hivi, kuna chamuka chamuka. Kwa kuchamuka chamuka. Huyu ndo roho ya Mungu. Roho ya Mungu haiko vile.
Haleluya.
Haiko vile roho ya Mungu. Ile siku ile ule baba, il a reçu Jésus.
Amempokea Yesu.
Maintenant le missionnaire, pour ne pas léser l'église,
Sasa missionary kwa tipo kuaibisha kanisa, siku ya kubatiza
le jour du baptême, il n'a pas amené les pasteurs avec les fidèles ensemble.
akumchukua mchungaji na waumini pamoja.
Aibe mchungaji anamleta 4 heures kumai.
Alimchukua mchungaji anampeleka saa 10 alfajiri.
Anambatiza mbio mbio.
Anambatiza kwenye maji haraka haraka.
Rudia.
Anamwambia rudi.
Après, c'est pas fidèle bakakuya.
Baada anachukua waumini wanakuja na anawabatiza.
Na wale babatiza. Et donc les fidèles n'ont pas su que et leur pasteur ont été baptisés le même jour.
Kumbe waumini hawakujua kwamba wao na mchungaji wao walibatizwa siku moja.
Tu peux rire, ça peut faire la honte.
Unaweza ukacheka, inaweza ikafanya aibu.
Mais le pasteur là, il a assuré sa vie éternelle.
Lakini huyu mchungaji yeye ameinua maisha yake ya milele.
Il n'a pas eu honte des gens.
Yeye hakuwa na aibu na watu.
La Bible dit, c'est lui qui a honte de moi aujourd'hui, moi aussi serai honte de lui le jour où je viendrai.
Biblia inasema yule ambaye ananionea aibu leo na mimi nitamwonea aibu kesho, siku ambayo nitakuja.
Alléluia.
Haleluya.
Mambo hii de la nouvelle naissance, ce n'est pas une histoire d'avoir honte.
Mambo ya uzaliwa kwa kwanza, sio mambo ya kuzaliwa upya, sio mambo ya aibu.
Non. Même si tu es déjà diacre, même si tu es déjà ancien, si en toi-même, tu te rends compte que tu n'as pas encore reçu Jésus, va voir l'homme de Dieu même dans le bureau.
Hata kama wewe ni mzee wa kanisa, hata wewe ni mzee wa kanisa, kama ndani mwako wewe unagundua kwamba haujampokea Yesu Kristo, nenda ukamwone mtumishi wa Mungu hata ofisini.
Parce que nous là, les hommes de Dieu, nous n'avons pas les christomètres.
Sababu sisi hapo watumishi wa Mungu,
Donc on n'a pas.
sisi hatuna kipimo cha kupimia Yesu
Tukue kitu tunasema huyu
ili tupime tuone huyu tayari ashabadilika.
ashabadilika. C'est Dieu qui voit le cœur.
Ni Mungu ndiye anayeona moyo.
Dieu qui voit le cœur, qui sonde les reins, c'est lui qui te connaît.
Mungu anaona moyo na anaona moyo wako, na yeye ndiye anayekujua.
C'est lui qui te connaît.
Yeye ndiye anayekujua.
Alors ça n'a rien à voir, tu n'as pas à avoir honte, non.
Sababu hautaki kuwa na aibu.
Si tu te rends compte, un jour j'ai posé la question à quelqu'un.
Kama unagundua, hata hapa nikiuliza swali mtu, ushampokea Yesu?
Tu as déjà reçu Jésus? Non, non. J'ai dit, depuis quand tu es devenu enfant de Dieu?
Nimemwambia tangia lini ulikuwa mwana wa Mungu?
Angalia yulu. Sababu mie tangia barinizala.
Anaangalia juu, anasema tangia nimezaliwa.
Niko mtoto wa Mungu. La Bible dit que nous naissons des pécheurs.
Biblia inasema sisi ni wenye dhambi.
Jean 1,12.
Yohana 1:12, kwa wale wote waliompokea aliwapatia uwezo ya kuwa.
À tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir de devenir. On n'est pas des chrétiens.
Mpendwa, tuzaliwi kuwa Wakristo, lakini tunakuwa.
Nous devenons. Et l'église est pleine de gens comme ça.
Na kanisa limejaa na watu kama hao.
Tangia niko mtoto.
Tangia niko mtoto, angapana, angalia vizuri.
Regarde-toi bien. Si tu es incapable de nous dire comment, va voir l'homme de Dieu.
Kama uwezi kutuambia namna gani, nenda kamwone mtumishi wa Mungu,
En coulisses, il va prier pour toi.
ataomba kwa ajili yako na utampokea Yesu.
Tu vas recevoir Jésus. La Bible dit, c'est en croyant du cœur et en confessant de la bouche.
Biblia inasema ni kwa kuamini katika roho na kwa kutabiri, kwa kusema kwa kinywa.
Quelqu'un dit amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Nous sommes à Rama, il rencontre.
Tuko Rama, anakutana sasa.
Maintenant, Samuel lui dit, après m'avoir quitté,
Samuel anamwambia, nikisha toka hapa
tu arriveras au sépulcre de Rachel.
utafika katika kaburi la Raheli.
Le sépulcre de Rachel, c'est le deuxième niveau.
Kaburi la Raheli ni hatua ya pili.
Le deuxième le parcours.
Ina maana ni mwendo wa pili wako.
Il dit, quand tu vas arriver là-bas, tu rencontreras deux hommes.
Anasema ukifika hapo utakutana na watu wawili.
Ces hommes-là vont te donner la bonne nouvelle de ce que tu cherchais.
Hao watu wawili watakupatia ujumbe mzuri wa kile ulichokuwa unatafuta.
Ils te diront que les ânesses de ton père sont retrouvées.
Watakwambia kwamba punda watoto wa babako wamepatikana.
Alléluia.
Amen.
Écoute-moi maintenant.
Sasa nisikie.
Le sépulcre de Rachel, c'est quoi?
Katika kaburi la Raheli ni nini?
Nikuulize kwa kwanza.
Nikuulize swali.
Ukafika fashi kaburi iko, unakuwa na sentiment gani? Unakuwa na nini?
Unahisi nini?
Unahisi nini?
Ukifika mbele ya kaburi, wewe unahisi nini ndani mwako?
Fashi kaburi iko, unahisi nini ndani mwako? Sema kwanza nikusikie.
Hebu sema nikusikie.
Ukipita pembeni ya cimetière unaona kaburi, unasikia nini ndani?
Ukifikaga mbele ya kaburi au ukiwa unakatizaga kaburini, unakuwa unahisi nini?
Hein? Kifo, kifo, la mort. Quoi encore?
Nini tena?
Uzuni, uzuni. C'est ça, non? Dans la marche vers la destinée,
Katika mwendo wa kufikia hatima
tu peux aussi passer par les moments ya uzuni.
unaweza ukapitia pia wakati wa huzuni.
Unafanya mambo haendeke. C'est un moment.
Ni wakati itapita.
Ça va passer. Unaolewa, auzale, mimba ikuye. C'est le sépulcre de Rachel.
Ni katika kaburi la Raheli.
Unakafanya business, aendelee kumbele. C'est le sépulcre de Rachel.
Ni kaburi la Raheli.
Mais l'homme de Dieu a dit, tu passeras.
Lakini Mungu wetu amesema utapita.
Hautaishi muhuzuni, mais tu passeras.
Hautaishi kwenye huzuni, lakini utapita tu.
Huzuni ni wakati, ina mwanzo, ina mwisho.
Huzuni ni wakati na mwisho. Haleluya.
Utapita pale tu. Il n'a pas dit que tu vas demeurer au sépulcre de Rachel.
Hajasema kwamba utadumu katika kaburi la Raheli.
Ce n'est pas parce que nous sommes enfants de Dieu
Si kwa sababu ni watoto wa Mungu kwamba kila kitu kitakuwa kizuri.
que tout doit être rose. Non, ça peut arriver que tu passes par le sépulcre de Rachel.
Hapana. Itafika wakati upitie katika kaburi la Raheli.
Ni wakati itapita, haiko mwisho pale.
Ni wakati itapita. Si mwisho hapo.
Ce n'est pas le terminus là-bas.
Sio mwisho hapo.
Tu passeras.
Utapita.
Voilà pourquoi David dit, quand je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal.
Ndio maana Daudi anasema wakati ninapotembea katika kivuli cha bonde la mauti, sitaogopa mabaya.
Alléluia. Il n'a pas dit quand je demeure.
Haleluya. Hajasema kama ni kidumu. Hapana.
Quand je traverse.
Wakati ninapovuka, na wewe pia wakati ya huzuni hautadumu, lakini uko unapita, uko unapita.
Wewe wakati ya huzuni, tu ne demeures pas. Tu es en train de passer. Tu es en train de passer. Wakati moya utaangalia wakati ya huzuni inakuwa kumkongo yako.
Wakati moja. Haleluya.
Alléluia.
Haleluya.
Huzuni ni wakati, itapita.
Yes.
Alléluia.
Amen.
Il lui dit ceci.
Anasema hivi,
Quand tu passeras,
wakati utakapopita, wakati wa huzuni, wakati wa kulia, wakati mgumu wa maisha yako, hauelewi kitu,
wakati ya huzuni, wakati ya kilio, le moment dur, difficile, où tu ne comprends rien, tu arriveras aux chaînes de Tabor.
utafika katika mji wa Tabori.
Mais ce que j'aime ici, c'est quoi? La Bible dit, aux chaînes de Tabor, tu vas rencontrer trois personnes.
Ninachopenda kwa huyu mtu, Biblia inasema katika Tabori utakutana na watu watatu.
L'un aura une outre de vin,
Mmoja atakuwa na mvinyo, mwingine atakuwa na mkate, mwingine atakuwa na nyama.
l'autre du pain, l'autre de la viande. Natafuta kuwauliza,
Nataka niwaulize,
ni fasi gani
ni sehemu gani?
tunapata mkate, tunapata vinyo na tunapata nyama? Ni wapi? Nachunga tu unijibu. Ni wapi? Church ni à l'église ou encore qui encore?
Kanisani au sehemu nyingine wapi?
J'ai besoin d'une réponse. Vous allez quelque part où vous trouvez le pain, le vin.
Mnaenda sehemu kuna mkate, kuna nyama na kuna divai.
Eh.
Ni wapi?
Hein? Ah. Ni kufeti.
Ni kwenye sherehe.
Ah. Mungu wako anasema maisha yako haitakuwa paka ya huzuni.
Mungu wako.
Ukapite huzuni, feti, sherehe iko kumbele yako.
Sherehe inafuata. Haleluya.
Oh, est-ce que je suis en train de parler à quelqu'un?
Je, ninaongea na mtu?
Alléluia.
Amen.
Ukapite wakati ya huzuni, Mungu anasema kumbele yako wakati ya sherehe ni iko. Iko. We maisha yako haitakuwa paka kulia na kulia. La Bible dit, chaque chose a son temps.
Biblia inasema kila kitu kina wakati wake.
Il y a un temps de passer au sépulcre de Rachel.
Kuna wakati ya kupita katika kaburi ya Raheli, na kuna wakati ambapo tunafika kwenye sherehe ya maisha.
Il y a aussi un temps pour la période de la fête. T'attends. Quand tu vas à la fête, même si tu étais fâché,
Ukifika kwenye sherehe, hata kama ulikasirika,
qu'est-ce qui arrive?
nini kinatokea?
Tu deviens joyeux.
Unakuwa na furaha.
Parce que la Bible dit, le vin réjouit le cœur.
Sababu Biblia inasema mvinyo unafurahisha moyo.
Kwenye sherehe kuko vinyo, na ukakunywa vinyo, furaha yako itafanya nini?
Kwenye sherehe kuna mvinyo, na unapokunywa unafanya nini? Unafurahia.
Itafurahiwa. Alléluia.
Amen.
Je ne sais pas, papa. Le diki diki, c'est quoi, Bishop? Diki diki, diki diki. Swahili yenu ya huku ni nini? Ukafanya mtu vitu acheke.
Ukimtekenya mtu.
Ah, Mungu tu kunaomba atakutekenya. Atakutekenya.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Même si tu n'as pas envie de rire, Mungu wewe unaomba atakutekenya na utacheka.
Hata kama hutaki kucheka, lakini huyu Mungu unayemuomba yeye atakutekenya.
Atakutekenya na utacheka.
Haleluya.
Haleluya. Hii wakati ulipita hapa ulilia, Mungu asikukuache.
Haleluya.
Anasema we hii fasi hautekala, unafanya nini?
Unapita.
Kumbele yako kule kukushereni. Pale utafika pale, mi Mungu, hata ulikuwa na kasirani, hata ulikuwa na mawazo mbaya ya nini ya huzuni, nitakutekeni. Sasa nitakutekeni na utacheka.
Yes. Haleluya.
Haleluya. Wewe na wewe Mungu wangu mimi atakuchekesha.
Haleluya.
Mimi nasema atakuchekesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unatekenya mtu ana na hamu ya kucheka. Mais vile tu unamfanya hivi anafanya.
Anacheka.
Wewe na wewe hata una hamu ya kucheka, Mungu wangu mimi atafanya nini? Atakuchekesha.
Atakuchekesha.
Amen.
Le Dieu que nous prions, c'est un Dieu vrai.
Mungu ambaye tunamuomba ni Mungu wa kweli.
Alléluia. Il lui dit maintenant, quand tu quitteras le chêne de Tabor, tu vas arriver à Gibea Elohim.
Amen. Anatuambia sasa, utapotoka Tabor utafika Gibea.
Il dit là, tu vas rencontrer une troupe de prophètes.
Anasema hapo utakutana na manabii.
L'esprit qui est sur eux
Roho ambayo iko juu yao itakujaza.
te saisira. Toi aussi, tu prophétiseras comme ces gens.
Na wewe pia utatabiri kama watu.
Sikia nikuoneshe.
Sikia nikwambie.
Sikia. Kuna watu wengine waangalia na unasema napenda kuya sawa mtu. Napenda kuya sawa businessman, ou businesswoman. Yulu yake kuko roho.
Yes.
Roho ile Mungu anasema atakukutanisha na watu wengine. Roho iko yulu yao. Itakuwa na wewe yulu yako.
Hallelujah.
Penye baba naishi na wewe utafanya nini? Na wewe utaishi.
Utaishi.
C'est un parcours.
Ilikuwa ni kupita.
Saül n'était pas prophète.
Sauli hakuwa nabii, lakini roho ilikuwa juu ya manabii ikamgusa na yeye, na yeye pia akaanza kutabiri.
Mais l'esprit qui était sur le prophète l'a aussi touché. Lui aussi, il a commencé à prophétiser. We na weye, mimi nasema hivi, roho ya ba businessman, roho ya batu ya franga itakugusa na wewe, itakugusa na wewe.
Na wewe pia, mimi nasema hivi, roho ya business, roho ya watu wa pesa itakugusa na wewe, itakugusa na wewe, na wewe pia utasema vile wapo wanasemaga.
We na weye utasema vile bo banasemaka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikia kwanza nikuoneshe. Mwanamke yule na bukweli,
Yes. Mwanamke ambaye ana ndoa, ana kauli ile bachelor ambaye ana nayo.
eko na langage ile célibataire ana nayo. Mtu anakuwa anafanya business, eko na langage ile we mtu hauna na
Ana kauli ambaye wewe ambaye una biashara,
eko na vitu anasemaka bila wao usemaki.
yeye kuna kitu anasemaga ile ambayo wewe hausemi.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu Mungu ashakumu élever, eko na langage yake ile we hauna nayo.
Kuna mtu ambaye Mungu ashamuinua, yeye ana kauli yake ile ambayo wewe hauna nayo.
Mais Bwana anasema hivi, mkutembea kwako we atakukutanisha na wale watu wale, roho ile iko kwao itakugusa na we, we na wewe utasema vile baba anasemaka.
Lakini Mungu anasema hivi, kwenye kutembea kwako atakukutanisha na watu, na hiyo roho ambayo iko juu yao itakugusa na wewe, na wewe pia utasema vile wao wanasema.
Haleluya.
Amen.
Unakutana na watu wanasema paka oh, dédouanement ya conteneur.
Ushuru wa container.
Mimi nakuwa na ma 3 comptes en banque.
Mimi nina akaunti 3.
Ni bitu bile wao usobelea navyo.
Ni vitu ambavyo hujavizoea, lakini Mungu anasema roho yao itakugusa na wewe, na wewe pia utasema vile wao wanavyosema.
Mais Mungu anasema roho yabo itakugusa na wewe, we na wewe utasema vile wao wanasemaka. Haleluya.
Amen.
Mwanamke ule yazala, kwani yeye asiyazala, ayue namna gani douleur de l'enfantement.
Yeye hajui maumivu ya kuzaa, lakini Mungu anasema ni wakati roho ambayo yuko juu yake na wewe itakugusa, na wewe utasema vile wale wanavyosema.
Mais Mungu anasema ni wakati roho ile kuyulu ya wale wanawake na wewe itakugusa, na wewe utasema vile wao wanasemaka. Alléluia.
Amen.
Maintenant il lui dit ceci.
Sasa nasema hivi,
Les gens d'Israël, ils ont regardé Saül.
watu wa Israeli wakamwangalia Sauli, wanauliza swali, sisi tunamjua Sauli, Sauli sio nabii, ina namna gani anatabiri?
Ils posent la question. Mais nous, on connaît Saül. Saül n'est pas prophète. Comment il prophétise? Ah, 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 ah. Onesha kwa voisin wako.
Hebu muoneshe jirani yako, mwambie jirani yako, unaona wewe watakushangaa.
Dis à ton voisin. Unaona wewe batakushangaa. Mais una nabii.
Wewe sio nabii, inakuwaje unatabiri?
Una prophétisé aye. Hauko homme d'affaires.
Wewe sio mtu wa biashara, wewe sio mwanamke wa biashara, wewe sio dokta, wewe sio hivi na hivi.
Hauna femme d'affaires. Hauko docteur. Hauko hivi na hivi. Mais namna gani unasema sawa wao?
Namna gani unasema kama wao wanavyosema?
Alléluia. Les gens ont regardé Saül.
Amen. Oya, na ataiweka kinywa chako.
Atayeka mkinywa yako. Pourquoi?
Kwa nini?
Tu es sur le chemin de la destinée.
Uko katika njia ya hatima.
Après le Gibea Elohim,
Hapo Gibea inasema
il lui dit, nous allons nous retrouver à Mitzpah.
sasa tunaenda kujikuta Mispa.
Njoo mwisho Mitzpah.
Hapo Mispa ndo mwisho.
Nataka hivi.
Nataka niseme hivi,
Quand Saül a rencontré Samuel,
wakati Sauli alipokutana na Samueli, nisikilize vizuri sana, walikuwa wawili.
unifuate mzuri sana. Balikuwa bo bawili. Tosha, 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 tosha. Alléluia. Beba. Alléluia. Alléluia.
Amen.
Hapa ni Rama.
Hapa ni Rama,
Hapa ni sépulcre de Rachel.
hapa ni kaburi la Raheli,
Hapa ni chaîne de Tabor.
hapa ni Tabor, hapa ni Gibea, Hapa ni Mispa.
Hapa ni Gibea Elohim. Hapa Hapa ni Mispa. Nifuate bien sasa.
Unifate vizuri sasa.
Natafuta ishi hapa.
Nataka nimalizie hapa.
Sikia.
Sikia.
Hapa Samuel na Saül.
Samueli na Sauli wao wawili tu.
Bo bawili tu. Hakuna témoin.
Hakuna shahidi.
Na servite. Ici, il rencontre une personne.
Hapa anakutana na mtu mmoja.
La Bible dit, quand tu arriveras au sépulcre de Rachel,
Biblia inasema wakati utakapofika kwenye kaburi la Lea
tu rencontreras deux personnes.
utakutana na watu wawili.
Ukatoke hapa.
Ukitoka hapa,
Quand tu vas arriver au chêne de Tabor,
utakapofika Tabor utakutana na watu watatu.
tu rencontreras trois personnes. Quand tu vas arriver à Gibea Elohim,
Utakapofika Gibea
tu vas rencontrer une troupe de prophètes.
utakutana na kundi la manabii.
Quand tu vas arriver à Mitzpah, la Bible dit, c'était devant tout le peuple.
Lakini utapofika Mispa, Biblia inasema ilikuwa ni mbele ya taifa lote.
Je ne sais pas si tu as remarqué ce que moi j'ai remarqué ici.
Sijajua kama umegundua kile ambacho mimi nimegundua. Hey, hapa ni watu wangapi?
Hapa ni watu ngapi?
Mmoja,
Ni moya, Samuel.
Samuel.
Hapa nakutana na watu ngapi?
Wawili,
Wawili. Hapa nakutana na watu ngapi?
watatu.
Watatu. Hapa nakutana na watu ngapi?
Kikundi cha watu,
Kikundi cha watu. Hapa nakutana na nani?
taifa zima.
Na taifa mzima. Ah, unafika sasa. Sikia.
Sikia,
Le Dieu que tu pries,
Mungu ambaye unaomwomba,
quand tu avances avec lui,
wakati unaposonga na yeye,
les dimensions montent.
kiwango kinapanda.
Ici, c'est une personne.
Kama ni mtu mmoja, utakapoendelea watakuwa ni wawili, na utakapoendelea watakuwa ni watatu, na utakapoendelea watakuwa ni kundi, na utakapofika hapa ilikuwa ni mbele ya taifa.
Quand tu vas avancer, c'est deux personnes. Quand tu avanceras, c'est trois personnes. Quand tu pousseras encore plus loin, une troupe de gens. Quand tu arriveras ici, c'est devant le peuple. Quand les choses ont commencé,
Wakati vitu vimeanza, hakuwa na mtu.
il n'y avait personne. Pourquoi?
Kwa nini?
L'onction, on le reçoit en coulisses.
Upako unapokea,
On le reçoit en coulisses.
upako unapokea pembeni, unapokea kimficho.
Mufucho, mufucho. Ah, mais quand l'onction se manifeste, ça se manifeste devant les gens.
Lakini upako utakapodhihirika, utadhihirika mbele ya watu.
Mungu wangu naomba wewe.
Huyu Mungu ninayeomba, kile alichokuahidi kule,
Ce qui t'a promis là, il ne va pas seulement s'arrêter avec toi dans le songe.
asitakubakiza tu na wewe kwenye ndoto, asitabaki naye tu kwenye unabii,
Pas seulement dans les prophéties. Il va amener ce qui t'a dit en coulisses.
lakini atakileta kile alichokuambia kwenye siri, na atakuja kukiachia mbele ya watu wote, ili dunia ijue wewe hapo umekutana na Mungu wa kweli, na wewe kuko kitu fulani.
Il amènera ça devant tout le monde. Pour que le monde sache que toi là, tu as rencontré le vrai Dieu. Et sur toi, il y a eu quelque chose. Est-ce que tu peux acclamer très fort pour la gloire de Dieu?
Je, unaweza ukamshangilia Mungu kwa ajili ya utukufu wake?
Alléluia. Chaque fois que tu marches avec Dieu,
Wakati wote unatembea na Mungu, unapanda kiwango.
tu montes des dimensions. Le Dieu d'hier, ça c'est moi, en lisant la Bible.
Mungu ajema hivi. Hii ni mimi sasa kwa kusoma Biblia.
Joseph, dans sa vie, quand je lis ma Bible, il a changé 5 fois de tunique.
Yusufu katika maisha yake, wakati naposoma Biblia yangu,
Il a changé 5 fois de tunique.
amebadilisha mavazi mara tano.
Changé.
Amebadilisha mara tano vazi.
Est-ce qu'on peut acclamer d'abord le Seigneur?
Je, tunaweza tukamshangilia Mungu?
Non, pigia kwanza Bwana mikono.
Shangilia Mungu wako.
Pigia kwanza Bwana mikono.
Mshangilie Mungu wako. Kuwa mtoto wa baba yake.
Il est devenu un homme mort.
Akawa mtu aliyekufa.
Esclave.
Akawa mtumwa.
Na nkanjo ingine ya pili.
Na vazi la pili.
Le jour où la femme de Potiphar l'a envié,
Siku ambao mke wa Potifa alimtamani, alitaka amchukue.
il voulait le prendre. La Bible dit, il lui a laissé la tunique.
Biblia inasema akamwachia nguo.
Quand il laisse la tunique, son statut change.
Wakati anamwachia nguo, utambulisho wake ukabadilika.
Identité yake inabadilika.
Utambulisho wake unabadilika.
Haiko tena esclave, anakuwa prisonnier.
Hakuwa tena mtumwa, anakuwa mfungwa.
Est-ce que nous sommes ensemble?
Je, tuko pamoja?
Est-ce que nous sommes ensemble?
Tuko pamoja.
Arrivé en prison, il rencontre deux serviteurs de Pharaon.
Anafika gerezani, anakutana na watumishi wawili wa mfalme.
Quand il arrive là, il donne le songe, l'explication.
Wakati anapofika hapo, anawatafsiria ndoto, mawatafsiria.
L'autre qui est sorti a parlé de lui à Pharaon 2 ans après.
Ni mwingine aliyotoka anaenda kwa mfalme.
Ma Bible dit, on est venu chercher Joseph en prison.
Biblia yangu nasema wanakuja kumtafuta Yusufu.
La Bible dit, on le rasa.
Biblia nasema wakamnyoa, wakamvua ile vazi la gerezani.
On l'a enlevé la tunique de la prison.
Kwa ya gerezani.
Quand il enlève la tunique, il cesse d'être Prisonnier.
Wakati anapotoa ile vazi, Akaacha kuwa mfungwa, anakuwa mtu huru, ako mbele ya Farao.
Il devient un homme libre. Il est devant Pharaon. Quand il arrive devant Pharaon, il donne l'explication du songe.
Anapofika mbele ya Farao, anatoa tafsiri ya ndoto.
La Bible dit, Pharaon akabeba nkanjo, kanjo ya mweupe, anamvika Joseph.
Biblia inasema Farao akachukua kanzu nyeupe akamvalisha Yusufu.
Ça fait combien?
Inafanya wapi?
Combien?
Ngapi?
5 tuniques.
Vazi tano.
La tunique de la famille,
Vazi ya familia,
la tunique de l'esclavage,
vazi la utumwa,
la tunique de la prison, la tunique de la liberté ou de la délivrance.
vazi la gerezani, vazi la uhuru, au vazi la kuokolewa.
Ça, c'est la tunique de gloire, la tunique d'accomplissement.
Hii ni vazi la utukufu, ni vazi la kutimiza.
Alléluia. Maintenant, écoute-moi.
Haleluya. Sasa nisikie, katika hatima yako, katika hatima yako,
Dans ta destinée, dans ta destinée, peu importe la veste que tu portes,
haijalishi ni vazi gani unaolivaa,
peu importe l'habit que tu portes, le Dieu que tu pries, si c'est la tunique, je ne sais pas, familiale,
haijalishi nguo gani unaoivaa, Mungu unayemuomba, kama ni vazi la kifamilia, kama ni vazi la kiutumwa, kama ni vazi la ujela, lakini Mungu katika maisha yako yeye ameandaa wewe na wewe siku moja uvae vazi la utukufu.
la tunique de l'esclavage, la tunique de la prison, mais Dieu, dans ta vie, il a prévu que toi aussi, un jour, tu puisses porter la tunique de gloire. La tunique de gloire, elle est devant toi.
Vazi la utukufu ni uko mbele yako,
Même si tu passes par le sépulcre de Rachel, Dieu a prévu une tunique de gloire.
hata kama unapita kwenye kaburi la Raheli, lakini Mungu ameandaa vazi, vazi la utukufu.
Ça veut dire quoi?
Inamaanisha nini?
Ukavala hii nkanjo hii, haiko tena wakati ya prophétie, haiko wakati ya ndoto.
Haleluya. Haleluya.
Juu hii nkanjo hii njo wakati ya ndoto hapa.
Aha.
Unalota, ndiko na franga, mais hauko kitu, uko zero.
Yes.
Unakuya hapa wanakutabiri. Wewe utakuwa mtu munene.
Ah.
Mais unaishi maisha ya mateso, njoo hapa.
Mateso.
Mais wakati ukavala hii nkanjo hii, maprofesi yote, mandoto yote, mapromesi yote ile Mungu alikupatia wewe hapa hapa inafanyika.
Vazi la utukufu. Unabii wote. Ah. Yes.
Ça se réalise, ça se réalise.
Inatimia. Inatimia. Inatimia.
Voilà pourquoi je dis, ta destinée à toi, elle est entre les mains du Seigneur.
Ndio maana ninasema hatima yako wewe iko ndani ya mikono ya Mungu.
Elle est entre les mains du Seigneur.
Iko ndani ya mikono ya Mungu.
Même si on se moque de toi aujourd'hui, devant toi, il y a une tunique de gloire.
Hata kama wanakucheka wewe leo, mbele yako wewe kuna vazi la utukufu.
Toi aussi, tu porteras cela.
Wewe na wewe utalivaa.
Tu porteras cela.
Utalivaa.
Même si tu as déjà oublié les prophéties.
Hata kama watu umesahau nabii, umesahau maombi, umesahau ahadi za Mungu, lakini Mungu unayemwomba yeye hawezi akakusahau.
Tu as oublié de prier. Tu as oublié les promesses de Dieu. Mais le Dieu que tu pries, il n'oublie jamais. Ce qu'il t'a promis, il n'oublie jamais.
Ile alichokuahidi hautasahau.
Ce qu'il a prophétisé sur toi, il n'oublie jamais.
Kile alichotabiri juu yako asitasahau.
J'aimerais que tu saches, le Dieu de la destinée, il a tout prévu.
Nataka ujue Mungu wa hatima yeye amekuandalia.
Lève-toi s'il te plaît là où tu es.
Simama mahali ulipo. Unajidhihirisha.
Parle à Dieu, parle à Dieu, parle à Dieu.
Ongea na Mungu, ongea na Mungu.
Parle à Dieu, parle à Dieu, parle à Dieu.
Ongea na Mungu, ongea na Mungu.
Parle à Dieu, parle à Dieu.
Ongea na Mungu, ongea na Mungu.
Qu'est-ce que toi tu as saisi dans ce message?
Ai, kile ambacho umekigusa katika ujumbe huu, kile ambacho umekigusa, kile ulichokishika, wewe jikambatanishe nacho.
Qu'est-ce que tu as saisi? Ce que tu as saisi, approprie-toi cela. Approprie-toi cela.
Wewe jiambatanishe nacho.
Approprie-toi cela.
Wewe jiambatanishe nacho.
La Bible dit, Dieu.
Biblia inasema
Ya Yesu.
Alléluia.
Haleluya.
Pendant que nous avons nos mains levées,
Wakati tukiwa tumeinua mikono yetu juu ya kazi yako, ninaomba juu ya imani yako.
je prie pour ta foi. Que le Dieu qui m'a envoyé en ces lieux,
Mungu ambaye amenituma mahali hapa,
toi qui as écouté ce message,
wewe ambaye umesikia huu ujumbe,
toi qui as été une bénédiction pour moi,
wewe ambaye ulikuwa baraka kwa ajili yangu,
que mon Dieu te rencontre.
Mungu wangu mimi akutane na wewe.
Je dis que mon Dieu te rencontre.
Ninasema Mungu wangu mimi akutane na wewe.
Que mon Dieu te transforme.
Mungu wangu mimi akubadilishe.
Je prie pour demain.
Ninaomba kwa ajili ya mikono yako kuanzia leo, kile utakachokigusa kitabadilika.
Désormais, ce que tu toucheras sera transformé. Je dis ce que tu toucheras sera transformé.
Nasema kile utakachokigusa kitabadilika.
Je le déclare sur toi.
Nina Mungu, utashangilia ushindi, utashangilia ushindi, utashangilia ushindi wa Mungu.
Et à crier victoire. Tu te mets à acclamer. Tu te mets à acclamer.
Amen. Haleluya. Naomba uketi. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana akubariki sana. Mungu akubariki sana. Najua kwamba tumehitimisha Na yetu ambayo Pastor Blanchard alikuwa akiendesha mahali hapa kwa kishindo kikubwa. Kama nilivyokuambia, hautatoka gisi ulivyokuja hapa. Na tumeiombea hii wiki nzima, hizi siku zote za retreat tulikuwa tunaomba kwa ajili ya urejesho wa hii haina, na yale yote amekuja kuyakamilisha siku ya leo. Amina. Kwamba Bwana iko pamoja na sisi. Amina. Kuanzia huko kwenye vazi lile la familia mpaka kwenye utukufu, Bwana iko pamoja na sisi katika majaribu yote. Gisi alivyokuwa amefanana, iwe shimo ambalo halina kitu ndani, shimo la simba, shimo la moto, Bwana bado anaendelea kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tuna uhakika kana kwamba tunazo ahadi zinazotufanya sisi tusikae kimya mbele ya Bwana. Tunazo ahadi ambazo zinatufanya sisi tusimame kidete mbele ya Bwana. Haleluya. Sema amen.